Wakati huu hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa kinawasili hapa visiwani Zanzibar rasmi tayari kwa kuanza maandalizi ama mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja mkubwa wa Amani ambao unaoshuhudia kwa mbali kule. Mchezo ambao unakaribia kuanza ni mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Jamhuri, wakati wenyewe Wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa kwenye maandalizi mengine ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho ambao wataingia vitani. Namna ambavyo mabasi haya ama kosta hizi zikiwa zinajipanga vizuri kuhakikisha wachezaji wanashuka wakiwa salama salimini na kuanza mazoezi yao ya mwisho tayari kuanza msimu mpya wa Kombe la Mapinduzi. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mastaa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakianza safari hiyo ya kushuka wakiongozana na Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza akiwa anaongea na simu, lakini pia mbele yao John Raphael Bocco amechukua kijiti cha kuwatanguliza nyota wenzake wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. John Raphael Bocco, Shabani Idi Chilunda, Chefon Maron, Jimson Mwanuke unashuhudia, Mohamed Musa, Fabri Luamba Ngoma, wachezaji wengine kama ambavyo unashuhudia hivyo. General Moses Phiri yupo Msimbazi. Haya maneno mnaoyaendeleza huko mtajua wenyewe, sijui mmeyatoa wapi, lakini Generali yupo Msimbazi na yuko Zanzibar anafanya maandalizi yao kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wakati Konde Boy Luis Miquissone yuko sambamba na Shomari Kapombe kama ambavyo unashuhudia, Sadio Kanouté kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nyuma kule ni Jean Otos Baleke pamoja na Ayub Lakredi. Jean Otos Baleke Haaland, kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Hivi ndivyo ambavyo mastaa wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanawasili hapa visiwani Zanzibar tayari kwa kuanza maandalizi muhimu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, na maandalizi sasa kuanza rasmi hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na maandalizi hayo yanaelekea vizuri kuhakikisha kwenye kuanza vizuri michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mnaona lakini hiki kinachoendelea hapa visiwani Zanzibar, au mnajitoa ufahamu? Wenzenu wamepania kwelikweli, wamedhamiria kwelikweli. Cheki nyenzo zao za matumizi ya mazoezi, namna ambavyo wamejiandaa navyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya mazoezi na maandalizi yao yanakuwa sawa bin sawia. Mnyama amepania. Kauli ya Ahmed Ally kwamba lengo lake na amekuja na suti kabisa kuhakikisha anachukua Kombe la Mapinduzi, basi inaweza kuashiria hivyo. Unaona lakini nyenzo hizi ama nyara za matumizi kwa ajili ya kuanza mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikiwa zinaonekana hivyo, mnyama amedhamiria kweli kweli. Kama timu yenu inakuja mazoezini kukimbia kimbia, kuzurura zurura, basi mnyama anakuonyesheni namna ya kufanya mazoezi, namna ya kujiandaa kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Isije ikatokea mkashindwa kupata matokeo mazuri kwa sababu wachezaji wenu hawajafanya mazoezi vizuri, mkasingizia vitu vingine. Mnyama anakuonyesheni namna ambavyo anaweza kuandaa mazoezi na kila kitu kitakuwa sawa bin sawia. Hivi ama hizi ndio nyenzo za kufanyia mazoezi kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambazo wamesafiri nazo na wamekuja nazo hapa visiwani Zanzibar, tayari wanaziweka weka sawa hapa. Mwalimu Daniel Kadena kama ambavyo namshuhudia hivi, mwalimu wa linda milango akisaidiana na kiungo wa zamani wa kikosi hicho Suleiman Matola Veroni ambaye unamshuhudia kwa mbali kule kama ambavyo shuhudia hivi. Hizi ndio nyara za matumizi maalum, matumizi muhimu ya mazoezi. Sasa timu zenu kama zimekuja mazoezini zikawa zinakimbia kimbia, mjifunze hapa kwa mnyama Simba namna ambavyo anatengeneza mazoezi. Amesafiri leo, amekuja leo na amepania kweli kweli namna ambavyo anafanya mazoezi. Wakati mastaa huku wanasubiri nyara zipangwe vizuri vizuri ili walau wakiingia basi mambo yanakuwa vizuri kweli kweli, lakini shughuli nzima rasmi iko katika mazingira ya namna hii. Unaona lakini vizuri. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kwa matumizi ya mazoezi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wamedhamiria. Ahmed Ally kubeba suti hajazoea, hajaongea uongo, kabeba suti kwa ajili ya tarehe 13 bingwa. Kwa hivyo hapana shaka ishara zinaonekana kwamba kweli alichokizungumza Ahmed Ally sio kile cha umashine ya kuzungumza, bali amedhamiria kwa namna hii ambavyo unashuhudia hapa, nyenzo za mazoezi zikiwa zinaonekana hivyo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati kwa mbali kule wachezaji wakianza kupewa pewa mambo sawa na kila kitu kiende kuwa mujarabu kuhakikisha kwamba usalama wao na mazoezi yanakuwa mazuri, wahitimishe salama ili kesho waingie vitani kuwafurahisha wakazi wa Zanzibar na Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Wa Simba
Huduma. Vipi?
wachezaji wa Simba wakiwa hawaja ambao hawapo hapa ni ambao wameenda huko, lakini wachezaji wote wa Simba wamesafiri, wapo hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Sisi tuko uwanjani kabisa La mwisho kabisa. Tunaruhusiwa kuingia sasa.
Au muda bado?
Unajua kushuti mpaka
Wale pale wale na wao. Oh, baba uko wapi? Sasa tushaingia, sasa tumepita kiulaini. Ah, sasa tuko uwanjani sasa huko wale walikuwa wachezaji.
Tumemaliza bwana, muda umeshaisha. Umeshaisha tayari.
Chini ya mwalimu wao Abdelhak Benchikha, kama ambavyo unashuhudia hivi, wakiwa wanawasili mazoezini hapa visiwani Zanzibar kwenye maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo kesho. Sasa ni mwendo wa kukagua kwanza pitch, alafu wachezaji watakuja baadaye. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wameingia katika viwanja vya Amani hapa visiwani Zanzibar kwenda kuanza maandalizi ya mazoezi ya mwisho kwa ajili tu ya mchezo hapo kesho na kuanza mbilinge mbilinge za kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Huyu huku ni mwamba mlinzi wa zamani na Mama Asha Baraka, huyo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mama la mama wa Asha Baraka akiwasili naye sasa hapa salimiana na Suleiman Matola Veron, kiungo wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa anasalimiana baadhi ya maafisa walioko hapa, na zamu hii ni kusalimiana na kocha mkuu wa kikosi hicho Abdelhak Benchikha, Mama Asha Baraka, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Unajua kushuti mpaka.
Wale pale wale na wao. Oh, baba uko wapi? Sasa tushaingia, sasa tumepita kiulaini.
Kwenye mazoezi ya Simba kwenye uwanja mdogo.
Ah, sasa tuko uwanjani sasa huko wale walikuwa wachezaji.
Wewe uko mbali wapi? Umbali gani?
Tumemaliza bwana, muda umeshaisha. Umeshaisha tayari.